E bana, mtazamaji wa Bona TV kupitia Bona Exclusive, tuko na Davito ambaye ni rafiki wa karibu sana, nikisema sana sana na Tunda kwenye jambo lake siku hii ya leo, naye tunapiga story kujua kwamba furaha yake kwenye siku hii ya leo ipoje. Davito, mambo kama kao, uko poa?
Poa, inakuaje? Niko poa, wewe?
Natamani kujua furaha yako siku hii ya leo, rafiki yako wa karibu sana, naweza kusema ndugu kabisa sasa hizi akiwa anafurahia baby shower kuelekea kujifungua, una kipi cha kuongea?
Mimi cha kwanza niseme nimpongeze kwa kitu ambacho amekifanya. Sio Tunda yule ambaye nilikuwa namjua zamani. Sasa hivi ni Tunda mwingine ambaye kwanza kaongeza upeo katika akili yake. Siku ambayo anakuja kuniambia Davito na mimba, kwanza tulifurahi, tulikuwa Arusha. Maana mimba imekutana Gran Melia Arusha. Ndo mimba imeingia pale. Yaani kama mtoto akizaliwa, ni yule mtoto atasema mtoto wa mahoteli. Yaani kwa sababu na yeye pia anaweza akawa anapenda mahoteli kwa sababu mimba imepatikana Gran Melia Arusha. So mimi nafurahi kwa sababu anakuja kuwa mama sasa hivi, na pia akili yake imesha change, sio yule Tunda wa zamani. Sasa hivi ana focus na kitu ambacho kinaitwa maisha. Ndio kitu ambacho nafurahi zaidi.
Sawa, labda unaweza ukatuambia sababu gani ambayo unahisi Tunda, wewe ni rafiki yako wa karibu, utakuwa unajua kwamba watu wote hakuona kwamba huyu ni mwanaume sahihi wa kuzaa naye mpaka akaamua kuzaa na Whozu.
Mimi nahisi ni mipango ya Mungu, na kila ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu au kibanda kibovu cha nini. Kwa hiyo mimi kwa mtizamo wangu na maoni yangu kuwa wamepatana, wamewezana, wanapendana. Ujue mtu mpaka aje kushikia mimba au muishi kwanza sehemu moja, mnaamka mnalala, mnaamka mnalala, ndani ya miaka miwili mitatu, basi nyie mko perfect.
Sawa, kuna hii kasumba ambayo mitandaoni ipo sana kwamba Tunda mahoteli mahoteli, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anapenda sana kula bata, na nyuma ya Tunda kwenye kula bata Davito lazima upo. Hivi siri ya hii ni nini yani? Yaani hii Tunda hii kula bata sana, hii hotelini sana, hivi ni nini hasa kipo?
Tunda anapenda kuenjoy cha kwanza, na pia ana moods. Anaweza kaamka asubuhi akasema twende apartment. Anaweza kwenda apartment akaenjoy, akarudi, ndo furaha yake. Yaani yeye furaha yake ni kuenjoy. Anaga ile huzuni ya kusema why niwe na huzuni. Yaani kajiwekea ni furaha na enjoyment katika maisha yake, ndo kile kitu ambacho anafanya.
Sawa, wakati unamuona tena yupo katika mimba, vitu gani sana sana ulikuwa unamshauri ama kumsihi kipindi hichi cha ujauzito kuelekea kuitwa mama?
Kitu kikubwa ambacho nilikuwa namshauri kila siku ni kufanya mazoezi, japo hataki, muda mwingi anazunguka tu kwenye meza afu anakuambia ndo nimemaliza mazoezi. Asinywe pombe kali au mashampeni, anywe zake safari mbili basi kwa ajili ya kuongeza damu. Yeah. Na alikuwa anasikiliza pia. Yes.
Okay. Tunda sasa hivi ndio shemeji yako official tunamjua. Unadhani kwa nini pia Tunda alikuwa haongei mbele za watu kwamba tayari yes ana ujauzito, na ilifikia hatua mpaka alikuwa anachamba Instagram, mimi nimenenepa tu, mimba iko wapi sijui. Hivi kwa nini ilikuwa hivyo?
Ndo kitu ambacho nimesema kwa sasa hivi kabadilika, tokea mpata ujauzito kabadilika. Ujue kila mtu alikuwa amini kama Tunda ana mimba. Kwa sababu Tunda mnamjua mtu wa mapicha picha. Yaani hata akitengeneza kucha au akiweka akijikuna lazima aposti. Lakini kitu maskini ya Mungu yani imemfanya yani abadilike complete. Kwa sababu kama ingekuwa zamani angesha posti ana tumbo sijui ana nini yani, lakini hajaiposti na hakuna mtu ambaye anajua hicho kitu mpaka leo alivyo nini.
Sawa, kitu cha mwisho tulikuwa tunamalizia. Watu walikuwa wanamuongelea sana Tunda kwa namna ambavyo wao wanahisi labda kuwa na Whozu, kwa sababu alisema kwamba labda kutokana na bata zake labda anaweza kaolewa na tajiri kubwa au akazana tajiri kubwa, lakini wengine akasema kaolewa na mwanamuziki. Unadhani pia ni kwa sababu gani ama kuna nini kule alikiona kwa wale watu ambao wenye hela na akaamua kuja kuzaa na mwanamuziki?
Nachomjua Tunda yeye ndo kama nilivyokuambia nyuma, anapenda furaha. Yaani hataki mtu hata kama ana hela zake aje yani amcommand. Ye kitu kinachomfurahisha ni furaha, acheke, Aenjoy na mpenzi wake hata kama hana shilingi 10. But when it come to yule jamaa yuko na upendo wake, anampenda.
Kwa unavyomjua wewe Tunda kwenye mahusiano yake yaliyopita, hivi amekutana na vitu gani? Kwa sababu kuna siku aliposti kwamba mahusiano yake haya ndio mahusiano ambayo yamedumu muda mrefu. Huko nyuma amekutana na visanga vipi ambavyo mpaka mahusiano hayo yasiwe na muda mrefu akawa anakaa muda mfupi yanakatika?
Nadhani walikuwa wanamchiti sana.
Na ni mtu aina gani akiwa anampenda mtu kweli?
Mtu mkweli, ila kisilani ndo kinazidi.
Kisiranisha vipi?
Yaani anakuwaga na zile kisilani au moods kuwa anaweza hata akamnunia mpenzi wake, akaondoka nyumbani siku 3 siku 2, yuko zake ana enjoy apartment. Yeah.
Na kipindi hichi cha ujauzito miezi yote hii 8, mlikuwa tumetulia tu nyumbani kawaida au ilikuwa bata zinaendelea?
Bata zilikuwa zinaendelea. Yaani tokea amepata mimba ni visilani. Anaweza kaamka akasema kuna mbu humu ndani, dada hajapuliza nini? Dawa, twendeni tukalale sehemu fulani.
Okay, na watu ambao hawafahamu wanakuona tu na Tunda, labda urafiki wenu sasa hivi una muda gani?
Urafiki wetu sisi sasa hizi una miaka 6. Yeah. Yaani mdogo wangu ni familia yangu, wazazi wake, wazazi wangu, marafiki sasa hizi yani wamekuwa kama ndugu. Yaani sio kama, ni ndugu sasa hivi.
Hivi mnagombanaga na Tunda ni mpaka ile mkachuniana kabisa?
Tunagombana, yes.
Tabia gani kwako haipendi na wewe tabia gani kwake huipendi?
Kwangu tabia ambayo haipendi nikiwa na rafiki mpya. Yaani ndio kile, yani kinamnunisha.
Yaani ndio ananuna anataka uwe wewe tu.
Unaona, yaani anataka Davito ni awe wa kwake tu.
Sawa, David, tumepiga story. Cha mwisho cha kuongea kuhusiana na siku yake hii muhimu, unaongea nini?
Nachofurahi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa ujio wa watu ambao wamekuja. Pia namuombea na nitaendelea kumwombea. Akishajifungua salama mtoto wake aendelee na maisha yake au furahi hivyo, yani asibadilike na moyo wake.
Mimi nikushukuru kwa muda.
Nashukuru pia.